Sasa tumtangulize Mtume kwenye hili jambo, usifanye maskhara. Fedha zinakuja, yule bwana akazishika mkononi, yule kadhi, mara anaingia yule anayedai, anamuuliza kadhi, vipi mzigo? Kadhi anamwambia huu hapa, nimeambiwa na Mtume nikulipe. Yule bwana anasema hizo hela za moto. Na mimi usiku wa leo nimemuota Mtume ananiambia hivi, wewe ukisamehe deni unapungukiwa nini wewe? Sasa wanaulizana na kadhi, tuzifanyeje hizi hela? Wakaambia tumpe mwenyewe huyo huyo aondoke nazo tunayemdai. Yule bwana akakunja hela akafanyeje? Akaondoka mdaiwa. Sasa na sisi tumtangulize nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume atafanya yetu wakati tunamswalia. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allah atozawa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Allah atozawa Bwana mfano rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Allah nyota zilizimwa nuru ikawaka, kafa ya wanyama iliyotamka.
Umewahi kuchomokea kwa Mtume Muhammad? Allahumma salli ala Muhammad.
Na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Allah aiwinusura ila kumwekana Mtume mashira siku ya Kiyama. Insha Allah kufikia hapa namkaribisha Alhaj Sheikh Hassan kwa ajili ya jambo lililotajwa. Insha Allah, karibu sana.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama ambavyo nimeombwa na nimetakiwa nifanye dua kwa niaba ya mahujaji wenzangu, lakini kwanza naomba nitoe shukrani za dhati kwa Waislamu wa Masjid Sharif Said Mbili majengo mapya kwa kazi kubwa ambayo huu ni mwaka takriban watatu wanafanya jambo hili la kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, na wanapoelekezwa na imamu wao Ustadh Mansuri, basi siku ile ya shughuli wao huandaa kila kitu, alafu wao wenyewe wakakaa kando pembeni kama vile si wao. Basi mimi niwaombee Mungu awalipe kila la kheri kwa kuwakarimisha wageni wetu. Na sisi mahujaji hutumia fursa hii ya dua hii ya kusherehekea mwaka mpya kufurahika na kuombea ndugu zetu dua. Lakini tumie nafasi hii, mwenyekiti Eze, njoo hapa kwa haraka haraka, naomba mridhie mwenyekiti awasalimie. Naomba wasalimie mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Japokuwa ni Mkristo.
Nianze kusema Sheikh Kabeke, nikushukuru sana kunipatia nafasi hii. Ndugu wageni kutoka mikoa mbalimbali, hususani tuna wageni ambao wamekwenda kubatizwa majina mapya, wanaitwa kina Alhaji.
Ndio.
Ndugu wageni kutoka sehemu mbalimbali ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini pia nimesikia wageni kutoka Ikungi, watani zangu, nipende kutumia fursa hii kuwakaribisheni sana. Kwanza niseme asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mnasema amina. Tumsifu Yesu Kristo. Yes, hapo umepatia. Kwa majina naitwa Ezroni Shiganza, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu Majengo. Lakini pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa kupokea mwaliko wa kushuhudia mwaka mpya. Ni faraja kwangu ambayo haijawahi kutokea hata siku moja. Mimi naona ni kama heshima iliyotukuka ambayo nimepatiwa nafasi hii na Sheikh Kabeke. Nimesikia ni mwaka wa 1940 na 440, samahani. Hivyo nitajitahidi kuwa najifunza kadiri ya mwaka mpya unapofika. Sheikh Kabeke unialike. Napenda nitumie fursa kwa muda mfupi nisiwachoshe. Mimi niko hapa, Sheikh Kabeke wangu nashirikiana naye sana bega kwa bega. Kila tukisimama kwa pamoja, mimi nasema sina dini. Tuliwahi kukutana naye kwa mkuu wa mkoa pale kwa Mongera, walijitambulisha wote, mimi nikasimama nikasema sina dini. Ndani ya uongozi wangu nitasimamia haki na thabiti nia, tutathubutu. Tulikuwa na changamoto za vibaka na nini, lakini pia na maneno ya hapa na pale. Sheikh Kabeke hapa ana shule tuseme, anaishi na vijana kutoka mikoa mbalimbali. Mimi ndio nimekuwa mlinzi wao. Utawapita vijana wako kwenye miembe wanajisomea, lakini unaweza ukaletewa taarifa kama mwenyekiti, naambiwa wale wanajifunza ngumi. Leo ndugu zangu, nimeingia hapa, kuna marungu, mseme, angalia hapa chumbani hapa kuna makuruhani na mabegi. Mimi hiyo zana naomba niseme ni potofu, lakini pia mimi naomba utulivu na amani. Niwashukuru Waislamu. Pale siku za nyuma tunakuwa sisi, ilikuwa ni adimu sana kukuta Mkristo amesimama mbele yenu hivi hajui kuabudu. Mimi nasali hausi, sijui kusoma Qur'ani, lakini tunavumiliana, tunashirikishana katika mambo mbalimbali. Utofauti wa dini sio wa udui. Eti wewe Muislamu, mimi Mkristo, usikae karibu na mimi. No. Hivyo niwatoe hofu, niwatoe wasiwasi. Mashehe kutoka mikoa mbalimbali, mujisikie ni salama salimini. Mkihitaji mkeshe, mkeshe mnapiga dua. Hii habari ya mapangi iliyoguswa pale relini iliyotokea kwangu haikufika, na nilishirikiana na shehe pamoja na vijana wake, tunapeana mbinu, mikakati, tunafanya nini ili tuwe salama. Lakini pia iliyogusiwa ya Katoro Uselesele nilisikia wakati wa kuchinja, nani achinje nani achinje, kweli shehe wangu amegusa, imekumbuka. Jamani, hayo tulishayamaliza. Lakini pia niwaombe, sisi ni jukwaa la siasa, lakini nyinyi viongozi wa dini ni muhimu kwetu. Tunapoingia kwenye kampeni, mashehe tunawatumia, mapadri tunawatumia, wachungaji tunawatumia, hawapandi majukwani, hamuwaoni. Lakini kwa nini sisi mnapotuapisha leo, naitwa na shehe hapa, naweza nikagoma kwamba hapo siendi, huyo ni kijana wangu anapaswa aje kwangu, lakini yeye ndo amenipambania kuniombea kura, anaomba Mwenyezi Mungu nibarikiwe, nipate nguvu na hekima kutumikia wananchi. Wazee wangu wako hapa wamekaa kwa heshima zao, kwa sala zao. Hivyo sasa mimi niombe tu kwa haya machache, Niwashukuru sana. Pale kiongozi wa dini unapoona mwenyekiti wa serikali anakwenda kinyume, usiogope, usiogope kunikanya, kunishauri, kunikosoa. Maana utakaponikosoa nitajirekebisha. Huyu kwa nini anasema hivi? Nitarudi nyuma na nitakutafuta, mbona hivi hivi? Huo ndo uongozi bora. Mimi naomba niwashukuru sana, lakini niwakaribisheni tena, lakini niwaombe tena mwaka mwingine mpya utakaokuja, jamani, mnikaribishe. Lakini pia ndugu zangu, ni mengi ninayo, lakini kwa muda tulionao ni mchache. Nawashukuruni sana Sheikh Kabeke, nakushukuru sana na malihaji wenzio ambao uliongozana nao kwenda Maka. Tunawakaribisha mtaa wa Majengo, jiji la Mwanza, wajisikie wako huru, na wageni kutoka sehemu mbalimbali mjisikie mko salama. Na kuna mjukuu wangu wa Ikungi, baada ya kutoka hapa unione ili nikupe salamu upelekee bibi yako.
Naam, huyo ni mwenyekiti wetu.